Tunao baadhi ya Wakristo ambao wanasema sisi tunaomba, tunaamka saa 9, tunafanya hichi, lakini wakienda kwenye biashara customer service is not poor, hii ni almost hamna. Unajibu watu vibaya kwa kigezo ya kusema mimi nimeamka saa 9 kwenda kuomba. Kwa hiyo nikwambie, Yesu aliomba akampata Yuda, lakini yeye na Yuda hawakuenda umbali mrefu kwa sababu hawakuwa wamekubaliana. Maombi yatakuletea watu kwenye biashara, maombi yatakuletea mtu ambaye unatamani umuoe au akuoe, lakini kitachofanya muingie kwenye ndoa umfanye biashara ni makubaliano, agreement. Makubaliano ya kiroho, ya kimwili. Kwenye biashara ni makubaliano ya kiakili, kwamba Mungu umemuomba akupe wateja, lakini wateja ili wabaki wanunue kwako, sasa it needs wisdom, sio maombi tena ya saa 9. So stop misusing prayer. So maombi sio shortcut ya kufunika ujinga wako. Maombi sio shortcut ya kufunika uzembe, kufunika kukosa adabu. Nilikuwa naambia mtu mmoja, ukienda kwenye biashara ya mtu ukakuta mtu anakumistreat vibaya, anafanya hivi, na ni wa Kristo, anakutreat kama ulienda pale kama umeenda kukopa, na ni Mkristo, na anaamka saa 9 na saa 12 anasema nimeomba Mungu anipe wateja. So God is not that wicked. Mungu atakupa watu ili wakae na wewe sasa, ili watu wabaki pale kwenye biashara yako, ili tununue sasa. Is agreement, makubaliano. So kama customer service ni zero, so don't expect kwamba Mungu atatuma malaika. Hata malaika akija, Biblia anasema nimekuja kwenu hamkunipa chakula. Uliomba Yesu akaja, lakini haukumpa hata nguo ya kuvaa. Hiyo Yesu tena Biblia inasema akauliza, ulikuja lini? Nilikuja the moment ulivyoomba. Ila ili mimi na wewe tuendelee kubaki tutembee pamoja, it takes character. Inahitaji tabia. Character is what will make a person to go with you or not to go with you, not prayer. Ningependa kukaribisha kesho saa 8 mchana ibada Sinza kwa Remi. Tutakuwa tunao anointing service, so you should come. Njoo na kitu chako chochote ambacho unataka tukiombee, tutaombea if it is document, chochote kile. It's a special service for the anointing. Biblia inasema the anointing that breaketh the yoke. So tomorrow we're going to have another experience. Ibada ni saa 8 mchana Sinza kwa Remi, saa 8 mchana Sinza kwa Remi. Karibu sana. Ni Apostle GC Angel. Mungu akubariki.